Ali,
Naam kaka.
haya mabomba nilizungumza nini? Mbona mpaka sasa hivi yako hapa? Eh? Sawa. Haya maji yanatoka jana, si ndio? Sasa angalia kule. Kote umekauka. Yaani sijui Ali unafanya nini nyumbani? Unashughulishwa na nini?
Hapana kaka.
Subhanallah. Haya, hiyo saa vipi? Mbona kwa mkono wa kushoto? Hmm? Ali, kichwani una shida gani?
Naam kaka. Sina shida.
Sasa kwa nini unavaa saa mkono wa kushoto? Mtoto wa kiume anavaa saa mkono wa kulia, sio wa kushoto. Au unakuwa na maana gani?
Hapana, sina maana yote.
Huna maana yote. Hebu jitahidi kubadilika. Sawa?
Sawa.
Haya. Hapa chini hapa. Hapa. Unaona jinsi palivyo?
Ndio.
Mafundi wamemaliza kazi muda mrefu sana, sana. Lakini angalia mazingira yake jinsi yalivyo. Hata kama mtu unampata mgeni unamweka hapa. Hebu jitahidi kubadilika.
Sawa kaka.
Tumeelewana?
Sawa kaka.
Na makofia kofia unavaa kiuni hapana. Umeshindwa kuzitunza nywele zako kazikati. Tumeelewana?
Sawa kaka.
Una swali?
Hapana.
Kwa nini uswali? Eh? Unaumwa?
Hapana.
Ila hebu jitahidi uswali.
Sawa.
Halo?
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali sasa?
Alhamdulillah.
Hawa, nimefika kwa madrasa kwako lakini sijakukuta.
Ala, nani wewe?
Mimi naitwa Fatma, naishi Mtakati hapa karibu na madrasa.
Ulikuwa na shida gani dada?
Ah, nimepewa namba yako, nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe sasa.
Sawa sawa. Basi inshallah mimi niko nyumbani hapa, kama utapata saa unaweza ukaja saa hizi, maana na lisali moja hapa nataka nitoke lakini.
Basi haya, nakuja sasa hivi.
Ah, inshallah.
Ah.
Machozi chini ya tandiko, simu zikipiga, roho inaruka,
Tumelana Ali.
Ndio kaka.
Kwa jitahidi mazingira kidogo yaweke sawa.
kila ahadi
Alafu utakaa getini pale kuna mgeni wangu anakuja sawa?
Sawa kaka.
ikawa
Jitahidi uswali.
Sawa.
karatasi kwenye jua.
Na suruali upunguze hizo.
Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza uchungu na subira, tukirudi kwenye dua ya alfajiri, tukisema Mola tuongoze njia.
Mjomba. Mjomba.
Mjomba.
Nakuomba mara moja mjomba.
Mjomba.
Naam.
Vipi?
Safi mjomba.
Mbona umeishia nje? Karibu ndani.
Hamna, si unajua joto tena.
Niambie.
Mjomba, nilikuwa niko hapa nilikuwa nakusubiria wewe. Kwa sababu una changamoto kidogo. Na changamoto ambayo imenifika kwa sasa inahusu ofisi yangu. Ofisini kwangu kuna diski moja ilipiga shoti. Na baada ya kuipeleka kwa fundi ilikuja kujulikana kwamba imeungua, haiwezi kufanya kazi kabisa. Na unavyojua kuwa zile kazi ambazo nafanya mimi bila diski ni uongo. Yaani library ni diski. Na unapokosa diski kwenye library mjomba, wateja wengi sana watakukimbia kwa sababu kuna vitu utakuwa unawanyima. Nimejichanga changa hizi siku mbili tatu, kuna kiasi cha pesa ambacho nimekipata ambayo ni matokeo mazuri kwa upande wangu, lakini kuna shida, kuna kiasi ambacho kimekosekana mjomba, na nilikuwa naomba kuwa unisaidie kama kuna uwezekano, unisevu kwa sababu hii shida tayari imeshakuwa nje ya uwezo wangu.
Tafadhali mjomba, naomba unisapoti kama itakuwa ndani ya uwezo wako, na kiasi ambacho kimekosekana kwenye hiyo pesa mjomba ni shilingi 30,000 tu.
Tulicheka tukiwa umati, usiku tukabaki peke yetu. Machozi chini ya tandiko, simu zikipiga, roho inaruka. Kila ahadi tulioapa ikawa karatasi kwenye jua. Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza uchungu na subira, tukirudi kwenye dua ya alfajiri, tukisema Mola tuongoze njia.
Mjomba, mimi niseme nimekuelewa sana, lakini nashukuru kwa kuniambia mapema. Hii ni 20,000. Hii ni 10,000. Usijali mjomba, mimi na wewe bana tumeishi kama ndugu. Kwa lazima tusaidiane. Kuna lingine mjomba?
Shukrani mjomba, lakini pia nasema asante sana kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye haujawahi kunitupa kwenye changamoto zangu. Umekuwa ni mtu ambaye hujawahi kuniteta kwenye shida zangu. Kila ninapotokea tatizo najikuta na kuelezea, lakini haujawahi kunikataa mjomba wangu. Mimi na wewe sina undugu, hatushei mama wala baba. Tulikutana tu from nowhere kwenye majumba haya ya kupanga, lakini umekuwa mtu kipaumbele kwenye shida zangu zaidi hata ya ndugu yangu. Shukrani sana mjomba.
Usijali mjomba, karibu ndani.
Asante mjomba,
Machozi chini ya tandiko, simu
Naam.
shukrani sana.
Sawa.
zikipiga, roho inaruka. Kila ahadi tulioapa ikawa karatasi kwenye jua. Maisha yetu na somo hapa.
Naam, karibu.
Asante.
Habari za utokako?
Salama tu, sijui za hapa nyumbani.
Namshukuru Allah, alhamdulillah. Karibu.
Asante. Ustazi, mimi nimekuja.
Naam.
Nimeona si vizuri kukuambia kwenye simu, imebidi nikufuate hadi nyumbani.
Sawa sawa.
Lengo na dhumuni mimi kuja hapa ustazi wangu nilikuwa yaani ndoa yangu sielewi kabisa. Yaani nimekuwa ni mtu ambaye napitia mambo mengi kwenye ndoa yangu, hususan kwa mume wangu.
Sawa sawa.
Wakati mwingine mume wangu nikimuomba pesa hanipi, wakati mwingine akinipa ndio hiyo inakuwa haikidhi mahitaji hata ya nyumbani. Kingine mume wangu amekuwa ni mtu ambaye yaani anataka tujitenge. Nikisema kujitenga ni mtu ambaye hataki mgeni wa aina yoyote nyumbani kwangu. Hasa mimi hicho imekuwa ni kitu ambacho kinaniumiza. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekuja hapa ustazi wangu kulilia kwamba ukipata wasaa uje nyumbani kwangu uweze kunifanyia dua, ili niweze kuishi vizuri au niweze kuishi salama salimini kwenye ndoa yangu.
Sawa sawa, nimekusikiliza, nimekuelewa. Mumeo hana matatizo yote labda ya saikolojia?
Hapana, mume wangu hana tatizo lolote.
Ni mzima? Sawa. Mimi nafikiri hizo ni changamoto tu za kawaida katika ndoa, ila nafikiri ya kwamba inshallah tutamlilia Allah tabaraka wa taala na Allah atatia wepesi. Sawa. Na vipi katika upande wa ibada, ni msaliji? Sawa, basi haina shida. Mimi nafikiri japo na ratiba nyingi sana ambazo zimebana, lakini nitajitahidi kuandaa muda na nitakuja nyumbani inshallah. Namba yako ndio hiyo ambayo ulionipigia.
Ndio hiyo.
Basi inshallah nifikiri nikipata wasaa nitakutafuta ili unipe maelekezo niweze kufika hapo nyumbani na tuifanye hiyo dua inshallah. Tutamwachia Allah tabaraka wa taala, yeye mwenyewe ndiye atakayeokoa hili jahazi. Sawa. Kwa hiyo kuwa na amani tu inshallah, nitafika nyumbani. Nitajitahidi japo ratiba zangu zimebana, kwa sababu hili ni jambo la umuhimu sana. Napokuwa na napokuja kukusaidia ama tunaposoma dua na Allah akaijibu, nakuwa nimenusuru ile ndoa, tofauti na ile kupuuza tu nda Allah akatia kadari zake, ndoa kama imevunjika, sasa inakuwa haipendezi sana. Katika kitu ambacho Allah anachukia ni ndoa kuvunjika, anachukia sana talaka. Sawa? Basi inshallah mimi nafikiri usipotezee muda, nikipata wasaa nitakuja.
Basi sawa, lakini nilikuwa naomba kuuliza kitu ustazi wangu.
Naam.
Hivi unaweza ukanifanyia dua kwa kiasi gani?
Hapana, hapana, mimi huwa si shughuli zangu, yaani sifanyi dua mimi kwa ajili ya malipo, kuchukua pesa, hapana. Na huwa nafanya dua, sitaraji malipo kwa binadamu, nataraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Sawa? Kwa sababu hii elimu ambayo Allah kanijalia, niongee tu leo kweli, sijagharamikia pesa yoyote ile. Ni Muislamu tu ambaye alijitolea kunifundisha mpaka hapa nilipofika. Sasa itakuwa ni ajabu mimi leo niifanye kama biashara. Kikweli hapana. Hilo lisikutie shaka sana, wewe kuwa huru tu. Muda utakapofika nikipata wasaa tutawasiliana, nitafika nyumbani, tutafanya dua na jambo tunamkabidhi Allah tabaraka wa taala, na kwa mapenzi yake itakuwa limeisha swala la hela.
Basi haya ustazi, ngoja mimi nitoke.
Inshallah, karibu sana.
Sawa, baki salama.
Haya, inshallah.
Machozi chini ya tandiko, simu zikipiga, roho inaruka. Kila ahadi tuliyowapa ikawa karatasi kwenye jua. Maisha yetu na somo hapa kati.
Asalamu alaikum mke wangu. Heri. Naona somo inaendelea. Naona leo umependeza. Au umenuia leo? Maana umetoka na bashasha kama siku ile tulikuwa tunafunga ndoa na kuona ni mtoto. Sura imependeza kabisa. Mwanamke wa Kiislamu ndo anapopaswa kuwa hivyo. Unajistiri. Hapo ni kubakia tu unavuta zako uradi, unamsabahi Mwenyezi Mungu. Mtoto mashallah. Okay, leo tunafutari nini mke wangu?
Chochote utakachokiacha.
Sasa mke wangu, kwa nini yani mdomo ulioongea na jinsi ulivyojistiri haviendani? Yaani unavyoviongea na ulivyojistiri ni vitu viwili tofauti kabisa.
Unataka nifanye nini?
Okay, sio shida.
Wewe baba wewe. Hii 3,000 mimi inanisaidia nini? 3,000 hii inanisaidia nini mimi? Eh?
Sasa mke wangu, hiyo 3,000 ina udogo gani?
Hivi mdogo wako wewe pia na mimi, unaona hii 3,000 yako inatosha?
Ndio riziki yetu hiyo, mume akiletewa akakupa riziki ndio hiyo hiyo.
Baba ongeza hela. Ongeza hela. Sasa basi, unaiona hii hela ulioniachia? Naenda kulipa madeni yote. Chichi itakayobaki ndio nitaenda kuemea iftari ya jioni. Safari njema.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hili show.
Marahaba, vipi?
Vipi sasa mazingira ya kazi kaka?
Niko nafuatilia fuatilia, akaniambia nivumilie kama siku mbili tatu hivi, majibu nitakuletea.
Fanya hivyo, mimi nimechoka kwa mkia hapa nyumbani blaza.
Kazi nilizokupa umemaliza?
Nimaliza banda moja.
Sasa kamalizia na hilo mpaka nirudi, majibu yatakuwepo. Sasa mwana ni kuenjia sura.
Samahani.
Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza uchungu na subira, tukirudi kwenye dua ya alfajiri, tukisema
Flash yangu ya
tuongoze.
niwekee bandidu. Niwekee bandidu, sasa mbona unaangalia hivi?
Umesema dunia kuanzia ngapi?
Wewe mkaka hivi unisikii? Hivi upo serious kabisa na kazi yako? Niwekee bandidu kuanzia episode ya kwanza.
Bandidu?
Eh.
Okay. Kuna movie nyingine labda unahitaji?
Niwekee tu hiyo hiyo.
Kuna series moja inaitwa Mlembo Msela, sio ushaiona?
Hapana bado. Ni nzuri.
Ngoja nikuwekee vipande vingapi ukaitizame, pengine labda utaipenda.
Okay sawa.
Unaonekana ni mgeni mazingira haya, hivi unakaa wapi hapa?
Nakaa pale mjini pale. Kama pale sina hapo karibu.
Sasa samahani, lakini nilikuwa nataka kujua labda unaitwa nani.
Hamna, utanijua tu. Mimi ni mteja wako. Nirushie tu niende.
Unajua sio kwa ubaya, lakini inatokea kwa sababu wateja wangu hapa lazima ujue mteja wako fulani anaitwa fulani. Unajua tena binadamu.
Ah, wewe nirushie tu.
Okay, sawa. Ngoja nikuongeze na hii, ngoja. Bandidu za 500.
Eh.
Sawa.
Tamaa zilitupotosha, mapenzi ya jile yakatuua.
Okay, yeah.
Tulicheka tukiwa umati, usiku tukabaki peke yetu.
Asante.
Machozi chini ya tandiko, simu zikipiga, roho inaruka. Kila ahadi tuliyoapa ikawa karatasi kwenye jua. Maisha yetu na hapa kati
Shem. Shem. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kwema?
Wema, vipi mbona leo uko hapa?
Nipo nasubiria simu ya jamaa nipigie hapa. Naona yupo kimya. Aliniambia atanicheki, naona yupo kimya. Sijui yupo amebana na kazi.
Sijakuzoea hivyo. Vipi, naanza kukuagiza sokoni angalau angalia iftari ya jioni.
Wala haina shida, shemoni agiza nikimbie chapa.
Ila hela ambayo mzee ameacha ni ndogo.
Kweli ameacha shilingi ngapi?
Ameacha 5,000 tu.
Sasa 5,000 shemu inatosha, wala haina shida. Maana hapo tukiangalia miogo, viazi, tukichanganya na maharagi na matunda pembeni hivi, tunafuturu vizuri tu. Tena kama hii saa 8 tukitenga maharagi bado mapema mpaka inafika saa 1 yatakuwa shawiva tena, ameiva vizuri tena ananata. Na unataka niingie jikoni mwenyewe leo? Okay.
Kaangalie kaangalie, upitie na mfuko pale mbele.
Haina shida shemu.
Tulicheka tukiwa umati, usiku tukabaki peke yetu. Machozi chini ya tandiko, simu zikipiga, roho inaruka. Kila ahadi tuliyoapa ikawa karatasi kwenye jua. Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza uchungu na subira, tukirudi kwenye dua ya alfajiri, tukisema Mola tuongoze njia.
Nilipokuwa ofisini, kuna wale mafundi wale walikuja kupima hii nyumba ili kwa niaba ya kufanya finishing ya nyumba yetu. Wamenipigia simu kuwa wamepoteza ile karatasi, kwa hivyo wanataka kuja kupima tena ili waweze kupata mahesabu kamili na kuja kufanya finishing. Mbona umependeza sana mke wangu? Unaenda wapi?
Amna, mimi nipo hapa, ni kawaida yangu kupendeza mie.
Hmm? Nakupenda sana mke wangu.
Dada, nadhani unanifahamu.
Hapana, mimi sikufahamu.
Okay, mimi ni fundi kutoka mamlaka ya maji KUWASA. Tupo kwenye zoezi la kusoma mita na zoezi la kukagua mita ambazo ziko disconnected. Na katika mita ambazo ziko disconnected na mita yenu ipo. Najua nikisema disconnected unaweza usinielewe. Disconnected ni mita ambazo yani haziko active kwenye mtandao wetu hapa, tukiangalia haziko active lakini zinatumia maji. Yani maana yake zilikatiwa maji wakalipa deni, hawakulipa faini. Sijui unanielewa? Yaani hapo kiufupi tukienda kisheria mnaiba maji. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie namba ya muhusika au kama yupo uniitie.
Baba mwenye nyumba hayupo, ametoka. Na kingine siwezi kutoa namba yake na hana taarifa hiyo.
Sawa, basi ninaweza kuomba unisaidie namba yako ya simu. Nitakupigia, atakapokuja utampa taarifa zangu.
Sawa, leta nikupatie.
Na kubipu na simu yako unayo hapo?
Hapana, simu yangu ipo chaji.
Namba yangu inaishia mwisho 10. Nikusave nani?
Ni save Zuu.
Asante, kwa heri dada.
Haya.
Dada, kwa heri.
Ah, karibu tena. Ah.
Inaita. Hello brother. Vipi? Ah, safi, unaongea na Lamso hapa. Ndio tuliongea asubuhi, uliniambia nikucheki mida saa 6. Ndio utakuwa, maana uliambia saa 6 utakuwa free. Ah, mimi nipo hapa nani iko na mbaya hapa, iko na kama unaelekea Kibirizi hapa. Ah, hii ya Soweto hapa karibia na daka nani ka M-Pesa hapa chini ya mwembe hapa. Ndio nipo hapa hapa nimekaa hapa hapa. Sawa, haina shida na kusubiria, ila haina shida. Sawa sawa. Haya, poa. Asalamu alaykum.
Wa msalam, khairi.
Ah, ni heri.
Nimekuweka sana nini?
Hamna, kawaida tu blaza.
Okay. Unajua kipindi unanipigia simu nilikuwa maeneo ya Buhanda kule. Kuna mtu nilikuwa nimeenda kumcheki.
Ndio.
Niambie.
Blaza kulogwa, samahani kwanza, maana najua nimekusumbua kwa una shughuli shughuli. Ila ambacho kimicho nifanye nikuite, mimi na shida. Nahitaji unisaidie. Sababu mazingira ambayo nilionayo sasa hivi siyaelewi. Ukiangalia pale kijiweni walikuwa wananipa PK, wakina Chogo, wakina Chacha, wote wamenikataa sasa hivi. Sasa nikaangalia mazingira ambayo siyaelewi. Nikakutana na Yusufu akaniambia kwamba nikiongea na wewe au nikionana na wewe nitapata kazi. Yaani nikimaanisha kwamba kama kuna pikipiki ambayo utakuwa nayo au labda ushasikia mtu labda anatafuta dereva, unisapoti kwa hilo blaza. Mimi na shida na kazi.
Mimi nimekuelewa. Na nimekuelewa vizuri sana kuliko unavyofikiria wewe. Na nikupongeze kwa ujasiri ambao umeuonesha kumfata mtu na kujishusha na kuomba kazi. Jambo zuri sana. Nikwambia kama haujachelewa. Kuna jamaa wangu anaitwa Mission aliniambia nimtafutie dereva. Lakini yeye anataka dereva mwaminifu. Nafikiri utakuwa umenielewa. Na kwa kuwa una namba yangu, baadaye nitafute nikuunganishe nao jamaa.
Hilo halina shida blaza, nashukuru sana.
Sawa sawa, hamna shida.
Nashukuru sana blaza.
Sema anataka dereva mwaminifu.
Hilo halina shida.
Basi nitafute baadaye.
Haina shida.
Tulicheka
Ah, poa poa.
Sawa.
tukiwa umati, usiku tukabaki peke yetu. Machozi chini ya tandiko, simu zikipiga, roho inaruka. Kila ahadi tuliyowapa ikawa karatasi kwenye jua. Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza udugu na subira, tukirudi kwenye dua ya alfajiri, tukisema Mola tuongoze njia.
Karibu sana ustazi.
Naam, nashukuru.
Mimi hapa ndo nyumbani kwangu, karibu sana.
Mashallah, pazuri sana. Habari za hapa?
Sisi tunamshukuru Mungu kwa salama.
Naam.
Ustazi, kama nilivyokuambia, yaani mimi ndoa yangu imekuwa sielewi kabisa. Mume wangu amekuwa simuelewi ta fulani nakwambia. Mume wangu amekuwa nikimuomba pesa anipatii, wakati mwingine akinipatia ananipa ambayo haikidhi mahitaji ya nyumbani, hataki wageni nyumbani kwangu, yaani nachanganyikiwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba ustazi wangu, nilikuwa nataka tu nisome dua nimradi niwezi, yani niishi vizuri kwenye ndoa yangu.
Naam. Nafikiri nimekusikiliza na nimekuelewa vizuri kabisa, na kabla hatujaingia kwenye jambo letu, kuna baadhi ya nasaha kidogo nataka nikupatie, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unajua mwezi wa Ramadhani unapoingia, mashaitani wote hufungiwa. Sawa? Kwa tunabaki sisi binadamu. Kwa unapomwona mtu anapofanya madhambi au anapomkosea Allah tabaraka wa taala, baadaye unaweza kumfuata yule mtu akamwambia, oh, shetani alinipitia sio vitu gani? Hapana, ni yeye tu na nafsi yake. Si unanielewa? Kwa hiyo tukisema kwamba labda atakuwa amerogwa au kafanyaje, hapana. Si unanielewa dadangu? Isipokuwa tu katika maisha ya ndoa hivi ni vitu ambavyo vipo na ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana sana, yaani nakupasa wewe kuwa na subira. Ndio maana tukaambiwa ndoa ni nusu ya dini. Sawa? Inahitaji kuwa na subira hususan katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ujikurubisha sana kwa Allah, ikiwemo kusoma Qur'ani, kutoa sadaka na visimamo vya usiku vinasaidia sana. Yaani sisi maustazi huwa ni mbadala tu, ila mtu wa kwanza hasa hasa ni wewe mtu wa ndani kumlilia Allah tabaraka wa taala aisimamie ndoa yako. Si unanielewa? Na mimi nafikiri bila kupoteza muda, kuja tulianze jambo letu, tutasoma dua insha Allah. Afu kisha tutamwachia Allah tabaraka wa taala, yeye ndo yani muamuzi wa mwisho, sisi ni asbabi tu.
Inshallah.
Sawa? Sisi ni asbabi, tutasoma dua kisha tutamkabidhi Allah na imani atatia wepesi. Sawa? Na nafikiri tuanze jambo letu.
Wewe nishakwambia wewe kama umeshindwa kufanya kazi niletee mimi pikipiki yangu, sio kila wakati simu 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 simu. Watu tuko kwenye mambo yetu bwana. Hizo habari ndo sitaki kuzisikia kabisa za Vesma yangu. Wewe Vesma iwe pale pale. Asmodeo, the king of sacred magic. Mkuu, mambo gani haya tunatokeana mchana mchana alafu barabarani? Huoni kama tunazalishana hapa bana?
Mimi nishakwambia mimi naweza kuonekana na wacha. Mimi siwezi kuonekana na wacha wewe. Nishakwambia. Mimi naona kuliko unavyofikiria wewe. Na kuanzia sasa hivi nyumbani kwako kuna kitu kinaenda kutokea kikubwa sana. Na kitaleta madhara makubwa sana kwenye kazi yetu. Toka hapa, kimbia wewe.
Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo.
Lamso mdogo wangu, huu mwezi mtukufu unasikiza nyimbo gani? Lamso, sinaongea na wewe. Hebu zima hizo takataka zako. Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Wenzako sasa wangekuwa wanavuta uradi, wanamswabahi Mwenyezi Mungu, wanasikiza mawaidha, wanasoma mashafu. Wewe unasikiza ujinga tu, unakupeleka wapi kwa Mungu? Kwamba kesho ukimrudia muumba wako unampigia bongo flava. Ogopa mwezi mtukufu.
Sawa, nimekuelewa, samahani.
Kazi kwako.
Alafu kaka, uliniambia ukirudi kila kitu kitakuwa sawa. Sasa leo siku ya tatu. Naona upo kimya sasa.
Lamso, maisha sio kubebwa kila siku. Saa nyingine tafuta njia zako mwenyewe, maana kila nikikwambia subiri hatuelewani, unaona kama vile nakuchelewesha. Ukiona maisha yana haraka haraka haina baraka, utakuja kutafuta matatizo na usioyapata.
Lakini kaka, mimi ni ndugu yako. Mimi ni damu yako. Ila nashukuru kwa majibu yako.
Pita. Karibu.
Shemeji, nimemkuta Dazu.
Dadako hapo jikoni kule anaandaa futari.
Afadhali. Dazu! Abe. Dazu, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Niambie.
Dazu, afadhali nimekukuta. Mwenzako mimi sielewi.
Uelewi nini mdogo wangu?
Nasikia njaa.
Unasikia njaa? Vipi mazingira ya nyumbani yakoje?
Mama aliondoka tangia asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani.
Hivi mdogo wangu, umetoka huko kote unakuja hapa eti unakuja kula. Hujui kama mimi nimeolewa na Muislamu na huu ni mwezi wa Ramadhani tumefunga. Ulijui hilo?
Kwa hiyo shemeji, wewe umekuja kula. Sisi kukataa kula mtu hatukatai, lakini huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani kwangu hakuwezi kupikwa chakula mchana, sawa? Hivyo basi ukitaka kula jumuika na sisi saa 1, au na wewe nikutafutie mume Muislamu uolewe ustirike. Ona ulivyovaa hizo nguo zimekatwakatwa, hazina maadili. Angalia nywele ziko wazi, mwanamke mrembo unakaa nywele ovyo. Kwa hiyo dini haitaki hayo. Dini inataka mwanamke ajistiri. Angalia dada yako alivyopendeza. Sasa kama utaona thamani ya Uislamu hapa na wewe unakuja unataka kula mchana, aisee, ndani kwangu siwezi kukubali. Hapa utapikwa chochote mchana na hakuna atakaye kula yoyote mchana. Nimemaliza hiyo. Sawa mke wangu? Hiyo ni amri yangu mimi, na mimi ndo baba mwenye nyumba.
Tuongoze njia. Mwevi alitoa tamko, akaacha mababu wa dini ya zamani kwa ajili ya nuru aliyoiona. Uso wa mkewe ukabadilika, sauti ikawa sumu ya maneno, dhihaka jikoni, baridi kitandani. Anaposhika msahafu usiku, analia bila sauti, machozi ya ndani.
Mama, mimi sio mkaaji sana. Nimepita mara moja,
Kuna
Ili kukwambia niweze kuepuka lawama. Mimi pale nilipokuwa naishi mwanzoni nimehama.
Umehamia wapi nieleze?
Nimehamia Mwasenga.
Mwasenga kwa Kidagara.
Ndio.
Huwezi kuziepuka lawama. Unaziepukaje lawama?
Inawezekana siku moja Nilhamu akaja kuniona pale nilipokuwa naishi, akakuta sipo na akaambiwa nimehama, afu ajue nimehamia wapi. Ikawa shida kidogo.
Tatizo liko pale pale kwa sababu kwanza umehama bila kunishirikisha mimi mama yako. Tayari hapo umeshafanya kosa. Lakini kulingana na jina ulilopewa na marehemu babu mzaa baba, siwezi kukulaumu. Unajua jina ulilopewa limesimama katika kitengo gani? Jina upupu ni kitu kinachowasha. Kwa hiyo kila naye kigusa lazima kimuwashe. Sasa kama kinamuwasha aliyegusa tu, wewe mwenye jina lako je?
Mimi niseme kwamba nimekosea pia. Lakini nikipata wasaa nitakuja kumchukua Nilham aende akaone ninapoishi, ili hata siku akitaka kuja kumuona wifi yake basi ajue anakuja wapi.
Umemsikia kaka yako?
Ndiyo mama.
Ukaze miguu kuvimba kwa kwenda kumuona kwa Kidagara Mwasenga.
Hapana mama. Yes, siku akitaka kuja akishapajua basi nitakuwa nakuja kumchukua na pikipiki na nitakuwa namrudisha na pikipiki pia. Kwa hiyo kwa hilo hakuna shida.
Sawa, kwa vizuri.
Na vipi kuhusu lile shamba?
Kuhusu lile shamba, kwa kweli sidhani kama mimi naweza nikaulizwa chochote. Shamba wapambanaji mmebaki nyie wawili. Kama ni kulima, nadhani nimelima ya kutosha mpaka kufikia hapo mlipo. Ni nyie sasa, kama mtatafuta wa kufyeka, kama mtakwenda kulima wenyewe, kama mtaweka wafanyakazi, mimi nimebaki wa kutulia na kula.
Mimi nilikuwa naona msimu huu tuache kwanza, kwa sababu hata mvua sizielewi.
Sio kweli. Mazao yoyote huwa yana aina tofauti. Yapo yenye kuhimili jua, yapo yenye kuhimili mvua. Ukipanda makoti, yakishaotesha tu ule mche, basi hayana jua, hayana masika, yanapamba. Kwa hiyo ni nyie sasa.
Basi mimi niseme sawa, nafikiri kwa hilo swala nitatafuta muda tuje tuzungumze zaidi.
Sawa, mimi nakuaminia mwanangu, ni wewe tu.
Mimi nafikiri ningeenda sasa, maana kuna sehemu nataka nipeleke pikipiki kidogo nikamwage oili.
Unatukumbuka kwa sukari mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah.
Kwa hilo mama hakuna shida. Nilham, mimi nafikiri tutawasiliana.
Be. Sawa.
Tulicheka tukiwa
Basi sawa jamani.
Haya, asante.
umati, usiku tukabaki peke yetu. Machozi chini ya tandiko,
Kaka yako ndo alishahamia Mwasenga.
Ndiyo nimesikia.
Kwa jinsi alivyo panamfaa, maana kule wanakaa watu ambao vichwa vyao havijatulia. Sasa kama ndo upupu huo, basi Mwasenga panamfaa, maana huku ilikuwa ni vurugu tu.
Mama.
Mashtaka yalikuwa hayapiti siku tatu nne. Utaletewa hili, mara pikipiki alitaka kumgonga nani, mara alitaka kufanya vile. Sasa bora kaka ye Mwasenga, tutakuwa tunamuona kwa nadra. Kwa hiyo unachohitaji arudi hapa aendelee kuja kukuletea fujo.
Hapana.
Mwache akae Mwasenga panamfaa zaidi.
Maisha yetu na somo, tunajifunza uchungu na
Lakini ndio uko wazi miguu kuvimba.
Nzandala shise wakulu Nzandala shise ndaha handa bategera mwemwe muli hehe jewe ndaha.
Naam, my name is Asmodeus. I am the king of sacred magic. My anger burns because the young man has treated a matter that demands utmost seriousness as if it were a game. Jamie, Is a fool. In this matter, he has made a grave mistake, unforgivable one. Remember, from the high throne, a judgment can be pronounced, and that judgment is not ordinary decrees, it is a dreadful curse. A curse that will push him and bring him suffering and drown him in a abyss of poverty without end. Hata wewe pia upo kwenye hatari kubwa. Unatakiwa kuwa makini sana. Achana na huruma, achana na huruma. It is remaining only 2 days. Mwambie kijana wako zimebaki siku 2, afanye sacrifice ya mwisho haraka iwezekanavyo. You have to be careful. My name is Asmodeus.
Ndabategeje, ndabategeje, ndamubalira, ndamubalira kila kintu arakora. Atakoze ndamuzana tumurye, atakoze ndamuzana tumurye. Ndakoze cyane, ndakoze cyane kumbabarira.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim.
Mke wangu unafanya nini? Mke wangu unafanya nini? Wewe ni shehe?
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tafadhali, karibu.
Nisikize kwa makini. Nyanyua koto zako. Toka nje ya nyumba yangu.
Shehe, ingekuwa ni busara kama ungekaa hapa tukazungumza kidogo.
Shatoka nje!
Jenishe anapiga rangi, pesa za majini zimempofusha, vyumba vimejaa vitu vipya, mioyo imebaki vitupu. Mashetani wanamuita kwa majina, wanampa sifa za uongo, anaoga kwa manukato ya dunia, lakini ndani ananuka hofu. Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo,
Samahani kwa hichi kimechotokea hapa. Lakini pia nimeshakwambia sana kuhusiana na wageni hapa nyumbani kwangu, lakini hautaki kunisikia kabisa.
lakini ndani ananuka hofu.
Okay, sawa.
Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza uchungu na subira, tukirudi kwenye dua ya alfajiri, tukisema Mola tuongoze njia. Mwevi alitoa tamko, akaacha mababu wa dini ya zamani kwa ajili ya nuru aliyoiona. Uso wa mkewe ukabadilika, sauti ikawa sumu ya maneno, dhihaka jikoni, baridi kitandani.
Karibu. Pita. Salamu. Aya.
Anaposhika msahafu usiku, analia bila sauti, machozi ya ndani.
Kuna siku tamaa hutushinda, kuna siku toba hutushika mkono. Saumu ni kifungo kwa ulimi, ni pazia kwa macho yanayotaka kupotea.
Dada natoka?
Njoo mara moja. Hivi wewe si ndio ulikuja siku ile ukasoma mita afu ukanifuata pale ukaniomba namba ya mzee kisha nikakupatia namba yangu?
Ndo mimi.
Ni kwa nini sasa unitumie meseji usiku? Tena meseji zenyewe sizielewi, ni za mapenzi, zina maana gani? Tambua mimi nimeolewa, mimi ni mke wa mtu. Sawa. Kama namtafuta mume wangu, ungenipigia mchana nikakupa simu kaongea naye. Kama hayupo ningekwambia. Sawa.
Unajua dada yangu, kwa jinsi ulivyo, muonekano wako nisingeweza kufahamu kwamba wewe ni mke wa mtu. Yani ni hivyo tu.
Vipi shemu, kuna nini hapo? Mbona kuna mvutano?
Kuna kitu nilikuwa namuelekeza ila sijakipenda.
Okay, poa.
Natoka dada yangu.
Haya.
Binti Hussein. Binti Hussein!
Abe.
Sina kuita mimi. Hivi mke wangu wewe una nini? Unajua wewe ni mwingi wa hasira. Masaa yote umekasirika tu. Na kuita kama hunisikii yani kama hunioni. Hebu angalia. Saizi ni saa ngapi? Na wewe ila matumizi nimekupa saa ngapi? Au bado tu una hasira zako zile zilizotokea jana? Tokea nimetoka Ijumaa, sikuelewi kabisa. Na wala hata hujali kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, naishi na mume wangu. Wewe ni kununa tu, ni kununa tu, ni kununa tu. Vipi mke wangu?
Siko sawa.
Sasa hauko sawa. Leo tutafuturu hewa. Sioni unachojishughulisha nacho hapa kuhusiana na masuala ya futuru ya jioni. Wewe ni kununa tu, ni kununa tu. Hela nimekupa muda mrefu sana.
Bwana, nimekwambia siko sawa. Kama kwa miaka mimi nitapika.
Tulicheka tukiwa umati, usiku tukabaki peke yetu. Machozi chini ya tandiko, simu zikipiga, roho inaruka. Kila ahadi tulioapa ikawa karatasi kwenye jua. Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo.
Sasa boda, nauli yako hii hapa. Shika nauli yako.
1000.
1000. Kwani kutoka Mlole hadi hapa shilingi ngapi?
Si 5000 dada.
Wewe kaka usinivuruge kichwani. Mimi mbona wanaonitoa Mlole hadi hapa ni sio nawalipaga buku?
Yaani utokea Mlole mpaka hapa shilingi 1000.
Bwana usinichanganye, shika nauli yako mimi niondoke.
Wewe dada, wewe sitaki tugeukane. Wewe tumeelewana kabisa shilingi 5000 afu tunafika hapo unanipa shilingi 1000.
Bwana wewe shika hela yako.
Ah, cheza habari. Usitaki kunichanganya. Usitaki kudharau kazi yangu.
Kaka vipi?
Umesikia dada? Usitaki kudharau kazi yangu. Hii kazi mimi ndio imeniweka hapa mjini. Kutoka Mlole mpaka hapa ni shilingi 5000.
Shika nauli yako mimi niondoke.
Ah ah, tulia kwanza wewe, usitaki kunivuruga. Unanipa shilingi 1000. Umeelewano gani? Bado tunapita kwa marafiki zako muongea nini na kusubiri. Ah, nikisema nikuhesabia na muda ambao tumekaa. Nipe 5000 vipi? Sio kunivuruga.
Sina hela nyingine zaidi ya hiyo.
Yaani usitaki kunivuruga dada. Nipe 5000 hapo. Nipe shilingi 5000.
Shika hela yako.
Nipe hela yangu shilingi 5000 vipi?
Sheikh, assalamu alaikum.
Eh. Tayari.
Kwa mashauri. Habari. Mbona naona mna mizozano, mnavutana vutana. Tatizo nini kaka?
Shida, umeona huyu dada? Huyu dada nimemtoa Mlole. Bado tumepita kwa marafiki zake, kaniweka, tumekuja naye hapa na mchoza hela yangu, naambia ni shilingi 5000. Nashangaa nipa shilingi 1000. Kudharau ya kazi hiyo brother.
Sasa kaka, nataka nikwambie jambo.
Eh.
Unajua mtoto mzuri kama huyu hupaswi kukaa mnazozana, unampigiza kelele eh? Mambo madogo. Umesema unamdai shilingi ngapi?
Naambia shilingi 5000.
5,000.
5000.
Oh, sasa mimi nitakupa shilingi 10,000.
Shilingi 10,000. Wewe fresh tunipe mimi nicheze.
Usiwaze.
Eh, haina noma.
Pia
Hapo fresh.
wewe
Yaani hapo barikiwe.
Na
unaweza kwenda.
Hapo fresh.
wewe kabla hujaondoka naomba chenchi yangu. Usinichanganye, naomba chenchi yangu.
Eh, umerogwa wewe. Shilingi 5000.
Naomba chenchi yangu.
Ya kutokea wapi?
Sio amekupa hela au?
Umetoa wewe.
Sasa sikiliza, sikiliza kaka, wewe nenda.
Eh? Amerogwa huyo.
Nenda, nenda, hamna shida, nenda.
Eh?
Haya mambo madogo achana nayo eh?
Vipi dada?
Achana naye ende, acha ende. Unajua wewe ni msichana mzuri, ustahili kupigwa kelele barabarani eh? Kama hao bodaboda nini wanakusumbua sumbua. Sisi ndo tunaweza tukamaliza haya matatizo kwa haraka.
Tulicheka tukiwa umati, usiku tukabaki peke yetu. Machozi chini ya tandiko, simu zikipiga, roho inaruka. Kila ahadi tulioapa ikawa karatasi kwenye jua. Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza uchungu na subira, tukirudi kwenye dua ya alfajiri, tukisema Mola.
Bwana ni nini? Si umetoka kazini kwako umesema kwamba hujaiona simu yangu. Eh? Si umesema hujaiona simu yangu. Kuna kingine cha kuniambia labda?
Sister.
Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza uchungu na subira, tukirudi kwenye dua ya alfajiri, tukisema Mola tuongoze njia.
Safi. Imekuwa vizuri sana umekuja mwenyewe. Unajua kuna kitu nilitaka unisaidie. Bwana, mimi nahitaji madereva. Kama unavyojua mapikipiki yamekaa tu humo ndani. Kwa hiyo nilichokuwa nimekuitia hapa, naomba unisaidie kupata madereva hizo pikipiki zilizobaki ili tuweze kupata ugali. Wewe si unaelewa?
Sawa. Kuhusu dereva umepata, ila kama utahitaji zaidi ya mmoja pia umepata.
Ndio maana kukubali. Shukrani sana. Kama utaweza kufanya hivyo, basi mimi nafikiri mambo yetu yatakuwa sawa sawa. Umekuta niko nataka kutoka, kwa hiyo umefanya vizuri kuwahi. Kwa hivyo mimi nafikiri kwanza ningeenda kufight jambo langu, mimi na wewe tutazungumza tu.
Sawa, nafikiri ngoja nikalifanyia kazi swala lako.
Sawa.
Basi.
Chemshe anapiga rangi, pesa za majini zimempofusha, vyumba vimejaa vitu vipya, mioyo imebaki vitupu. Mashetani wanamuita kwa majina, wanampa sifa za uongo, anaoga kwa manukato ya dunia, lakini ndani ananuka hofu. Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu.
Salamu alaykum mume wangu.
Wa alaikum salam. Unaweza kuniambia umetoka wapi mke wangu? Unajua nimerudi muda mrefu tu na hukuwepo ndani. Mke wa mtu umevaa nguo za kubana, alafu unaenda kutembea. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ilipaswa ukae ndani upike futari, usali, ili kutafuta radhi za Allah. Lakini sio wewe mke wangu, hiyo nguo uliyovaa hata msikitini huwezi kuingia nayo. Shida ni nini mke wangu?
Hivi mume wangu, unataka nivae mavazi gani ambayo yakukuridhisha wewe? Hmm? Kama ni ushungi nimevaa, kama ni kujistiri nimejistiri, unataka nifanye nini ili uridhike?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi hujaangalia jamii yote inayotuzunguka hapa na nguo uliyovaa, alafu bado unasema umevaa vizuri mke wangu kweli? Hebu muogope Mwenyezi Mungu. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani jistiri ili uweze kurehemewa. Lakini sasa tabia unayoifanya mimi sielewi mke wangu.
Nimekufuata kwenye imani yako wewe. Hmm? Ili tuweze kuishi kwa amani. Ila naona kama vile yani mambo yanazidi kuwa mengi. Hmm? Na mwanzo nilikwambia unifuate kwenye imani yangu mimi ili tufunge ndoa kanisani. Hukufanya hivyo. Unataka nifanye nini? Sasa basi, haya ndo mavazi yangu ambayo niliyoyachagua mimi, ndo uhalisia wangu. Naomba unipishe nikapumzike.
Tuongoze njia. Mwevi alitoa tamko, akaacha mababu wa dini ya zamani kwa ajili ya nuru aliyoiona, uso wa mkewe ukabadilika, sauti
Halo. Nimetoka ndani saa hizi, niko njiani nakuja.
Kwenye jua.
Hamna shida na wani.
Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza
Halo?
Halo.
Yes, habari.
Salama, sijui zako.
Niko poa. Bila shaka nazungumza na Miriam.
Ndiyo, ndo mimi.
Unazungumza na Jile, Mr. Library.
Oh, nimekupata.
Kuna jambo nilikuwa nataka nizungumze na wewe kama hautujali.
Sawa, niambie, nakusikiliza.
Miriam, kwa mara ya kwanza uwepo wako ulipokuja karibu yangu, nilishikwa na mshtuko mkubwa sana. Mwili wangu ulijaa ganzi, akili yangu ilishindwa kufanya kazi ipasavyo, macho yangu yalishindwa kutazama kitu kingine kile tofauti na kutazama ubunifu na ufundi aliojaza Mungu mwilini mwako. Mimi nahitaji kusema ukweli mbele zako kwa muda huu na nafasi hii ambayo umeweza kunipatia mimi kwa muda huu. Kiukweli Miriam, kwa mara ya kwanza kukuona ukiingia katika ofisi yangu, nilitokewa kuvutiwa na wewe sana, na hiki ninachokwenda kukizungumza kinatoka ndani ya uvungu ya moyo wangu. Miriam, nakupenda sana, naomba unielewe.
Mbona kama unaongea maneno makali sana? Alafu mbona imekuwa ghafla?
Mapenzi namna yanavyokuja kwenye maisha ya mwanadamu yanakuja kama riziki Mungu anavyoigawa. Inakuwa ni ghafla, haujui muda wala saa. Naomba tu kwa machache hayo ambayo nimeweza kuzungumza na wewe unielewe na kuhitaji katika maisha yangu.
Sawa, tutaendelea kuwasiliana.
Okay, sawa, ila
Tulicheka tukiwa umati, usiku
naomba uzingatie hilo.
Sawa.
tukabaki peke yetu, machozi chini ya tandiko, simu zikipiga, roho inaruka.
Sawa, baadaye.
Kila ahadi tuliyoapa ikawa karatasi kwenye jua. Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
SMS zangu nadhani uliziona.
Zina maana gani?
Kama mtu mzima unaweza ukajiongeza kutokana na message ulizoziona.
Nijiongeze nini?
Zuu, unajua ni mwanamke mzuri sana. Mimi nimeshindwa kukaba, nimeshindwa kukaza. Na siku ile pale nilipokuona pale, nilimheshimu yule blaza wako. Mimi ningemaliza kila kitu pale pale. Ulinibamba.
Wewe tena koma kunifuatilia. Hujui kama mimi ni mke wa mtu? Hulijui hilo? Tena kinakaa mwezi wa Ramadhani eti kinatongoza tongoza. Hivi ona akili wewe? Hivi wewe akili zimo? Yaani wewe sikuelewi unajua. Wewe tena koma kunitumia meseji. Tambua kama mimi ni mke wa mtu. Iwe mwanzo na mwisho.
Zuu. Zuu.
Hizi tunavaaga mchana, usiku tunavaa nyeusi.
Tulicheka tukiwa umati, usiku tukabaki peke yetu. Machozi chini ya tandiko, simu zikipiga, roho inaruka. Kila ahadi tulioapa ikawa karatasi kwenye jua. Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza uchungu na subira, tukirudi kwenye dua ya alfajiri, tukisema Mola tuongoze njia.